Yes.
Kwenye hii huduma mahali hapa, Mungu alikuwa na lengo na sababu atulete mahali hapa.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa na lengo na sababu kutufikisha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Na pia alikuwa na lengo na sababu kutuletea mtumishi wa Mungu mahali hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu alijua yeye ndiye atatuongoza.
Amen.
Alijua yeye ndiye atakayetuonyesha njia na kile kitu anachotuambia tukifuate.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sisi tunafuata mambo ya wanadamu.
Yes.
Tunafuata vikao vya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Mchungaji amesema, anasema nataka kitufanye kitu fulani.
Yes.
Wewe unaenda kwa kikundi, unaenda kwa marafiki, unasema ai, amesema tufanye.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amesema tufanye ndio, lakini hujui kwa kupitia kwako kusimama wewe peke yako, Mungu alikuwa amekuandalia zile baraka.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hakuna baraka inakuja kwa vikundi. Hakuna baraka unasema mtakuja mbarikiwe nyote kwa pamoja.
Yes. Amen.
Baraka inakuja one by one. Na inadepend wewe umesimama wapi.
Yes. Amen.
Inadepend wokovu wako umesimama wapi.
Amen.
Inadepend imani yako iko wapi.
Yes.
Je, umejitenga, umejitakasa kisawasawa? Je, uko tayari kupokea hizi baraka?
Yes.
Je, uko tayari kuandamana pamoja na Mungu?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Ni wakati wako wa kusimama.
Yes.
Usitake kujua kuna nini kando kando yako. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine hata inatubidi tujitenge na waume zetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wewe mume ujitenge na mke wako. Unataka kutana baraka, kila mtu aliitwa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niliitwa peke yangu, Baba Jonel aliitwa peke yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hujui mimi zangu zitakuja lini na hujui yake atakuja lini. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kusimama mimi mwenyewe nisimame katika zamu yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Nimwambie Mungu, nimekuja mimi peke yangu.
Yes.
Nimekuja mimi binafsi mbele zako. Nataka nione hizi baraka nikiwa peke yangu.
Amen. Yes.
Sitadepend kuna mume wangu nyuma yangu ananifuata.
Yes.
Nataka nisimame peke yangu. Nataka nione hizi baraka peke yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Sitaki kujua familia inasema nini.
Amen.
Sitaki kujua nimshike nani mkono.
Yes. Yes.
Nataka Mungu ndiye unishike mkono. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ili niweze kuona hizi baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Lazima ujitenge na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kuangalia mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma katika Biblia, Yakobo alizaliwa na pacha wake ambaye alikuwa anaitwa Esau. Wakiwa tumboni wakaanza ugomvi baina yao na wako tumboni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakagombana wakiwa pale tumboni. Mama yao Rebeka akaenda mbele za Mungu akamwambia, kwa nini huu ujauzito unanisumbua? Kwa nini mimi nateseka kwa ajili ya ujauzito? Mungu akamwambia, umebeba mataifa mawili na taifa dogo litakuwa kubwa kushinda taifa kubwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mwanamke akabaki na ile siri.
Yes.
Akasema mimi nitabaki na hii siri, sitamwambia mume wangu.
Yes.
Akaenda wakati wa kujifungua. Maandiko yanasema wakati Esau anatoka, Yakobo akamshika Esau kisigino akamvuta nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ule ukubwa ukaendelea, ukaendelea, kuendelea.
Amen.
Hata ukifika wakati wa chakula, Esau anapeana ukubwa wake kwa mdogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wa baraka vile vile, Yakobo akabarikiwa, Esau hakubarikiwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Ikaenda mahali Yakobo akaondoka mahali pale akaenda kwa mjomba wake. Alipokuwa kule akabarikiwa kweli, akaoa akawa na watoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikafika wakati wake wa kurudi nyumbani. Na akajua tu nyumbani kuna adui yangu, na adui yangu ni brother yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaondoka pamoja na wake zake na watoto.
Yes.
Wakafika mahali wakakaa wakapumzika usiku.
Yes. Amen. Amen.
Yakobo akasema ni wakati wa kujitenga. Ni wakati wa kuachana na hawa wake zangu.
Yes. Yes.
Niende nimtafute Mungu nikiwa peke yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yakobo akasema naenda kumtafuta Mungu nikiwa peke yangu.
Yes.
Yakobo akasonga kando kwa kichaka, akaanza kuongea na Mungu.
Amen. Yes.
Akaanza kuongea na Mungu kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malaika akatokea.
Yes.
Yakobo akaanza kupigana na huyu malaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakaminyana. Wakaminyana mahali pale mpaka kukawa kunaelekea asubuhi.
Yes.
Yule malaika akamtegua Yakobo mguu. Lakini Yakobo akasema, sikuachi. Nimejua wewe ni malaika wa Mungu.
Yes.
Sikuachi.
Yes.
Nataka unibariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kumbuka kabla hizo baraka amejitenga na wake zake huku nyuma. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Hakuenda kwa maombi na wake zake. Hakuchukua watoto wake. Hata hakuchukua wafanyikazi. Ameenda peke yake. Akiwa peke yake. Tena ni kichakani. Mahali ambapo akasema nahitaji ulinzi kwa sababu alikuwa ni tajiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angehitaji ulinzi, walinzi wa kumsimamia mahali pale. Lakini aliamua.
Yes.
Ni wakati wake wa kujitenga.
Amen. Amen.
Yakobo akajitenga akaenda kichakani akiwa peke yake.
Yes.
Akasema ni wakati wa kusemezana na Mungu.
Amen.
Nahitaji kuongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wako wa mpendo, ukitaka kuongea na Mungu, huwa unajitenga ama unaenda kwa ajili ya vikundi?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana maombi tupo? Je, unaenda kwa kikundi kwa sababu ni kikundi cha wana maombi ama una siku yako ya kujitenga na wewe uongee na Mungu wako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila Tuesday ni maombi kanisani. Nitafunga hiyo siku ya wana maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio, ni siku ya wana maombi wamefunga.
Yes.
Je, una nafasi ya kuzungumza wewe na Mungu wako wakati umejitenga peke yako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema Danieli alikuwa na chumba chake cha siri ambacho alikuwa anajitenga, anaongea na Mungu wake mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe mpendwa, una chumba chako cha siri ambapo unasema ni wa siku yangu hii, nimejitenga mimi mwenyewe, nataka kuzungumza na Mungu. Sitaki marafiki, sitaki kikundi cha wana maombi, hata sitaki mume wangu kando yangu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wangu wa kuzungumza na Mungu ili nione baraka zangu mbeleni ziko mahali gani, ili niweze kuona nitabarikiwa vipi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa kujitenga ili uone baraka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitake kuandamana na watu, enda peke yako.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake ukienda na kikundi cha watu watakumaliza. Ukienda nataka kwenda na grupu hii watakuangamiza. Ukisema nataka kwenda na mume wangu nikaombe, utasikiza maombi yake, atakuvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake mtakuwa mahali pale watu wawili, bila shaka utasikia anaombea nini na wewe pia atakusikia unaombea nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ataomba lisilo, atakuvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wako wa kujitenga, ni wakati wako wa kusema nimesimama mimi peke yangu, sitaki mume wangu kando yangu, sitaki mke awe kando yangu, hata kijana, sitaki kijana fulani ajue naomba, sitaki mtu fulani ajue niko katika maombi.
Amen. Yes. Amen. Yes. Amen. Amen.
Ni wakati nimesimama, nataka kuzungumza na Mungu.
Yes.
Ni wakati nimefika, nataka kujitenga ili nione baraka zitanifikisha wapi, ili nione Mungu atanionyesha maono gani mbeleni, ili nione nitazionaje hii hali yangu katika huduma yako.
Yes. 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 Amen. Yes.
Jitenge mwenyewe peke yako, usitake kwenda na kikundi cha watu, usitake kusema Maka Blessing atanisaidia kwa maombi.
Yes. Yes. Yes.
Maka Blessing aliitwa peke yake, na wewe pia uliitwa mwenyewe, hukuitwa na mtu fulani.
Amen. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mtu aliambiwa hapa utaenda kufanya huduma na mtu fulani. Kila mtu anaitwa peke yake na kila mtu ana huduma yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naweza kuwa nahubiri hapa na kuna mtu mwingine mhubiri zaidi yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Kwa sababu hiyo ni yake, alipewa yeye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku nyingine nikawa nasema, ai, natamani kuomba kama mama. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Maana mama akianza kuomba, unasikia moyo, lakini mbona mimi siwezi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikajua hiyo ni yake, siwezi kufika, hata kama nitajaribu sitafikia kiwango chake.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye anajua ni majukumu gani aliweka yeye pamoja na Mungu wake.
Amen. Yes.
Anajua ni agano gani aliweka yeye pamoja na Mungu wake. Anajua ni wakati gani yeye huwa anajitenga ili aweze kuchochea kipawa chake ndani ya maisha yake.
Yes. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wewe kama wewe mpendwa kusimama peke yako ili ujue huduma yako iko wapi.
Amen.
Ni kusimama peke yako ili uone baraka zako ziko wapi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tuache kuandamana pamoja na vikundi, vitatuangamiza.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vikundi vitatumaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Genesis 32:24. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ni Yakobo amejitenga, ni Yakobo anaachana na wake zake ili aweze kuona baraka za Mungu amemwandalia mbele. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Genesis 32:24.
Kitabu cha Mwanzo 32 mstari mdogo 24, tasoma kwa uwezo wa Bwana, anasema hivi: Yakobo akakaa peke yake na mtu mmoja akashindana naye mweleka hata alfajiri. 25. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu na paja lake, akateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana naye. 26. Akasema, niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema, sikuachi usiponibariki. 27. Akamuuliza, jina lako ni nani? Akasema, Yakobo. 28. Akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ni Yakobo amejitenga na wake zake, amejitenga na wafanyikazi wake, ameenda kukutana na baraka zake. Bwana Yesu asifiwe.
Sikuachilii hapa, utoki mpaka unibariki. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wako mpendwa kusimama katika maombi, kumwambia Mungu sikuachi mpaka nikutane na baraka zangu. Bwana Yesu asifiwe. Unang'ang'ana na Mungu, namwambia hapana, sikuachi, nataka unibariki. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo akaendelea kung'ang'ana na yule mtu mpaka ni asubuhi, hata akamtegua mguu, hakumwacha. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi tukiwa katika maombi ama tuko kwa wokovu, tumeokoka, tunavunjika miguu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anakuja anatuvunja tu mguu mmoja. Jamani wapendwa, tunashindwa kutembea. Tunamwachia huyu Mungu, nasema Mungu umeniweza. Unamwacha Mungu, unaanza kupambana mwenyewe kama mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi unaacha, kwenda kanisani unaacha, kufanya huduma unaacha.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mguu wako mmoja umeteguliwa, huwezi kutembea vizuri.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kwenye huduma yako umeguswa, umekwaswa, huwezi kuendelea na huduma.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ndiyo, wewe ni mwanadamu, kuumia utaumia, kuvunjika moyo utavunjika, lakini usiache huduma yako, usiache huduma yako mpendwa, endelea kung'ang'ana.
Yes. Yes. Amen. Yes. Amen. Yo, yes.
Mwambie huyu Mungu, sikuachi, sikuachi mpaka nione baraka zangu, sikuachi mpaka nikuone wewe, sikuachi mpaka nione baraka itanifikisha wapi.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama mguu umeumia, nenda hivyo hivyo.
Amen. Yes.
Hata kama ni mkono umevunjika, mama, shikilia hivyo hivyo mkono wako.
Yes. Yes. Yes.
Kuwa na imani moja katika huyu Mungu, kuwa na imani katika ile huduma ambayo unaifanya, kuwa na imani katika yule mtumishi ambaye umesimama chini yake.
Amen. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kama yeye anasema na haanguki, sisi ni nani jamani?
Yes.
Yeye pia ni binadamu.
Amen.
Nataka kusema akisemwa haumii.
Yes.
Tena yeye ndiye anasemwanga yasikia moyo unauma kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna siku ashaikuja hapa akasema nimevunjika moyo, sitaki huduma.
Amen.
Si anaendelea? Si amesimama?
Yes.
Kwani sisi tuko na nini?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukivunjwa kidogo wewe kanisani huji miezi mitatu. Umevunjika moyo. Nilimsikia Mike Okoye akisema juu yangu. Kwa hivyo mimi siendi kanisani, mimi siendi kwa kikundi cha wana maombi, mimi siendi mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikiwa mmoja wao. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Unajua unasema kitu ambacho kitakumaliza wewe mwenyewe.
Amen.
Kuna wakati fulani tukiwa katika kikundi cha wana maombi, nikasikia mtu fulani anasema, sitaki Makejoni awe kiongozi wa Jerusalem. Kasema hewa kuisha. Jerusalem sipatikani na kwa wana maombi sipatikani. Na ni kweli huwa sipatikani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nashukuru mtumishi wa Mungu siku zote huwa ananikumbusha.
Yes.
Ananiambia mwanangu simama. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu ulikuwa umevunjiwa, umevunjwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni mkono ulikuwa umetolewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanajaribu imani yangu na wakaniweza.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu niliruhusu moyo wa binadamu uingie ndani yangu. Niliruhusu mwili na nyama viumie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliruhusu shetani apate nafasi ndani ya moyo wangu.
Yes.
Niliruhusu shetani apate nafasi ya kunimaliza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Na akanimaliza kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Maanake ukirudi nyuma step moja, zingine mbili za kungojea huko nyuma nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Maanake alikuwa ni mtu mmoja mwenye alisema vikaungana ikaja kikundi, kikawa kikundi kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nilikubali matokeo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Sikuruhusu moyo wangu nijitenge ili niungulize Mungu maswali.
Amen.
Sikujiruhusu nisemezane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Iliposemwa na mimi nikalikubali na nikaliweka ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Sikulitoa, niliweka ndani ya moyo na likaniregesha nyuma.
Yes. Amen.
Kwa sababu sikuruhusu kujitenga, niliruhusu kwenda na vikundi.
Yes. Yes. Yes.
Sikutaka kujitenga peke yangu, nilitaka niende na vikundi vya watu vinasema.
Amen. Amen.
Nilitaka nijue wanadamu wanasema nini.
Yes.
Sikutaka kumsikiliza Mungu.
Yes.
Nilitaka nisikilize hao watu wanasema nini juu yangu.
Yes.
Nilitaka kujua wanadamu wanasema nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisikiza mwanadamu anasema nini, mwanadamu atakumaliza, mwanadamu atakuangamiza, mwanadamu hatakuruhusu uende mbele, mwanadamu hatakuruhusu usonge mbele.
Yes. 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 Yes.
Hata katika biashara yako usiruhusu mwanadamu akuongeleshe, usiruhusu mwanadamu akupangie plani zako, usiruhusu mwanadamu ajue unapata faida gani katika biashara yako.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Sikiliza Mungu anasema nini.
Yes.
Mwambie Mungu, leo nimepata hiki, kiko hapa. Wewe ndio utajua Mungu utafanya nini, prophet nitapata nini, na vingine nitapata nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake mwanadamu atakufanya utakulia Mwanadamu atakwambia dunia nzuri, twende tukajaribu huku. Huku ni kuzuri, utapata faida.
Yes.
Yes, utapata, lakini haitadumu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuja utaangamia, utakuja hiyo biashara itaanguka.
Yes. Amen.
Utamlaumu nani mwishowe?
Yes.
Utajilaumu wewe mwenyewe, kwa sababu uliruhusu Lutu akutawale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uliruhusu Lutu aingie katika ndoa yako, uliruhusu Lutu aingie katika familia yako, katika biashara yako, hata kwenye huduma yako.
Yes. Amen. Yes.
Ulimruhusu Lutu akaingia. Bwana Yesu asifiwe. Na Lutu alipoingia alikuonyesha vitu vizuri vya kupendeza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukasahau kujitenga ili uongee na Mungu.
Yes.
Ukasahau kujitenga ili Mungu akuonyeshe maono ya mbeleni.
Amen.
Ukasahau kujitenga ili usemezane wewe na Mungu wako.
Yes.
Ukasahau kutafuta Mungu katika maombi.
Amen.
Ukasahau kutafuta Mungu katika neno lake. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Maanake Mungu ni neno, na kae ndani yake, neno liko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maanake neno likitoka ndani yako, Mungu hayuko na wewe.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa basi, ni wakati wako wa kujitenga, ni wakati wako wa kusimama.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Yakobo anamwambia, yule malaika anamwambia Yakobo, waitwa nani?
Yes. Yes.
Yakobo anamwambia, jina langu ni Yakobo mimi. Asema kuanzia leo utaitwa Yakobo, utaitwa Israeli, maana wewe ni mbarikiwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati wa majina kubadilishwa, utaanza kuitwa mbarikiwa.
Amen. Yes.
Utaanza kusema mama yule amebarikiwa, mama yule tulikuwa tunamuona hafai, lakini ni wakati wake wa kubarikiwa.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Wataanza kuita majina mazuri mazuri, wataanza kupigia saluti ukipita, wataanza kuona wewe mtu fulani ameongezeka.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata katika huduma yako unapojinyenyekeza, Mungu atakubariki.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapojinyenyekeza, Mungu ataongeza baraka zako na Mungu atakuinua, atakupeleka katika viwango vingine wakati utajitenga na kunyenyekeza mbele za Bwana.
Yes. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mungu atakuinua mpendwa.
Yes. Amen. Amen.
Usitake kujua fulani anasemaje, usitake kujua Lutu amekuonyesha nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo ya Lutu ni mazuri, yanapendeza, yanavutia, na sisi ni wanadamu tunatamani wakati wote.
Yes. Yes.
Ai, unatamani kuwa na nyumba kama ya mtu fulani, natamani mtu fulani anaendesha gari, natamani kuwa kama yule.
Amen. Yes. Yes.
Mpendwa, hujui hilo gari alipataje?
Yes.
Mpendwa, hujui nyumba alipataje mpaka akajenga? Hujui alianzia vipi, alifanyaje mpaka akapata kila kitu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jiulize wewe moyoni, je, kama huyu mtu alifanya hivi, kwa nini mimi siwezi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukienda kwake atakupatia mawaidha ndio, atakupatia ushauri ndio, lakini je, utakuwa ni ushauri wa kupendeza ama utakuwa ni ushauri wa Lutu wa kuonyesha mambo mazuri?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Atakwambia nilienda mahali fulani nikapata gari. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda mahali fulani nikaijenga nyumba.
Amen. Yes.
Wewe ni mwanadamu, utataka kwenda, utasema pia mimi natamani, ngoja Mungu nimweke pembeni niende nikajaribu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nenda ukajaribu, utapata gari, utajenga nyumba, lakini matokeo yake mpendwa, utajilaumu.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Matokeo yake yatakuwa ni makubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Maana yule mtu atakuwa akikupeleka ni lazima utalipia gharama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Huwezi ukapata tu gari hivi hivi, haliwezi katoka mbinguni likaanguka.
Amen.
Ni lazima ugharamike mpendwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ugharamike kujenga hiyo nyumba, ni lazima ugharamike katika huduma yako.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ujitenge, umtafute huyu Mungu kwa kweli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima moyo wako uachilie, ni lazima unyenyekee kila wakati, neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako na maombi kwa sana.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu atakushauri, atakwambia nilienda mahali fulani nikapata, lakini hata kuambia gharama, hata kuambia alifanya nini ndio akapata kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utaenda pia wewe utapewa. Mwanzo mwanzo hutaambiwa gharama, hutaambiwa ni kitu gani chenye utatoa ili upate kitu fulani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Utaenda utaambiwa nataka gari ndio hii, nataka pesa ndio hizi, nataka nyumba ndio hizi.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Utapewa. Utarudi wewe ni tajiri, uko na kila kitu.
Yes.
Lakini mwisho mpendwa, wakitaka ile gharama utaweza kuitoa. Wakihitaji malipo yao utawapatia mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Wakihitaji ile malipo yao utaweza kutoa ama utaweza kunungunika na zile vitu huwezi ukaregesha. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni nyumba umeitumia, kama ni gari umeendesha, pengine limezeeka ama limeharibika, utaweza kuregesha ikiwa mpya.
Amen. Yes. Yes. Oh, Jesus. Amen.
Kama ni pesa zimeanza kuisha, watakwambia ni wakati wako wa kulipa gharama, ni wakati wako wa kutoa kitu pia wewe, ili wale watu pia wapate zawadi yao.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Lakini
Amen.
Nataka nipokee hiki, nataka kitu fulani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni gharama yako yenye unatoa kabla hupokee kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Mungu utaenda utamtolea sacrifice, unamwambia nataka biashara yangu itanawiri. Ndio, itanawiri. Bwana tajiri, ghafla binivu umerudi chini. Bwana Yesu asifiwe. Watajiuliza kwani huyu mtu ni vipi? Kwani huyu mtu alianzaje mpaka akafikia hapa? Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Alikuwa tajiri ameanguka kwa sababu ulienda kwa wanadamu, kwa sababu Lutu alikudanganya akakuonyesha vitu vizuri, ukaona nchi inapendeza, ukaona majani ni mazuri, ukaona hai mtu fulani anapendeza.
Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Ukatamani kuwa kama yeye, ukatamani kuvaa kama mtu fulani, ikakufanya ukaingia katika dhambi.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ukajibebesha msalaba wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Ukasahau kujitenga ili uongee na Mungu, ukasahau kukaa ili usemezane na Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mpendwa, asubuhi ya leo nakuambia jitenge, tafuta nafasi usemezane wewe pamoja na Mungu, tafuta nafasi uongee na Mungu wako.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kitabu cha kwanza kimetuambia huyu mwanamke alikuwa ni tasa, alikuwa hazai, alikuwa hana watoto, lakini Mungu anamwambia nataka ushike mimba, lakini mtoto ni mtoto wa ahadi.
Yes. Yes. Yes.
Huwezi ukapokea mimba kirahisi rahisi, huwezi ukapokea mimba ya baraka kirahisi, huwezi ukaipokea kirahisi rahisi.
Amen. Yes.
Mpendwa, lazima uachane na anasa, lazima uachane na mambo ya dunia, lazima ujitenge.
Amen. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Angalia, amehangaika, hana watoto miaka mingi. Wakati umefika wako kubarikiwa, ni wakati wa kujionyesha. Bwana Yesu asifiwe. Maanake sisi wanadamu tukibarikiwa lazima tujionyeshe, tunaenda kubarikiwa, tunaenda kuinuliwa.
Amen.
Ukianza ujauzito nataka kila mtu ajue. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mama anaambiwa ajitenge. Jitenge na vitu vya ulimwengu, jitenge na anasa, jitenge na vitu vya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ujitenge ili ukutane na baraka.
Amen.
Mungu anamwambia mtoto mwenye mbeba ni mtoto wa ahadi, ni mtoto ambaye ataokoa Misri kutoka kwa Wafilisti.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Ni lazima ujitenge nao, lazima ujitenge na wanadamu, lazima ujitenge na vitu vya ulimwengu ili usimame uweze kuona Mungu.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Ni lazima ujitenge na wanadamu ili uone baraka za mbeleni.
Yes. Yes.
Ni lazima uache wanadamu ili uone maisha yako ya mbeleni.
Yes. Oh, Jesus.
Lazima uache kusikiza wanadamu wanasema nini.
Yes, Lord.
Ni wakati wa kwenda wewe peke yako, ni wakati wa kusimama wewe mwenyewe mpendwa.
Yes. Amen.
Usitake kujua kuna nani kando yako, usitake kujua kuna Lutu pembeni yako, hata kama ni familia yako, achana naye, mwambie ni wakati wangu wa kujitenga.
Amen.
Hata kama ni rafiki yako wa karibu, mwambie ni wakati wako wa kujitenga. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Yes.
Na Mungu atakuletea dalili. Kama unataka Mungu anataka ujitenge, atakuletea dalili.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Abrahamu akaletewa dalili, ugomvi ukaanza baina yao.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ugomvi unapoanza, mpendwa, usijifanye mzuri sana, acha akuchukie.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usijinyenyekeze sana, usijifanye ni mtu mzuri sana, acha ugomvi uendelee. Mwambie ni wakati wake wa kutengana, ni wakati wake wa kila mtu kushika njia. Kama ni ugomvi acha ukae, kama ni nini acha kiendelee. Ni wakati wangu wa kutafuta uso wa Bwana, ni wakati wangu wa kuona Mungu, ni wakati wangu wa kuona baraka zangu. Ni lazima nijitenge. Bwana Yesu asifiwe. Ugomvi ukianza, achana na wanadamu. Usitaka kutafuta ushauri, tunagombana na rafiki, nataka tusuluhishe.
Yes.
Achana naye. Bwana Yesu asifiwe. Ule ugomvi utakuinua, ule ugomvi utakupeleka mahali kwingine, ule ugomvi utafanya utaona nchi ambayo Baba amekuahidi, ule ugomvi utafanya utaona baraka zako.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lutu anagombana na Abrahamu, tena hata si Lutu, ni wafanyikazi. Wafanyikazi ndio wanagombana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mifugo imekuwa mingi, ndio walikuwa kwa desert.
Yes.
Sasa wafanyikazi wakaanza kugombana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wafanyikazi tu, si Lutu na Abrahamu.
Amen.
Lakini Abrahamu anamwambia Lutu, kwa ajili ya wafanyikazi itabidi tutengane, kwa ajili ya wafanyakazi itabidi tutengane.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna adui ameingia katikati yako na rafiki yako, anataka nini?
Yes. Yes.
Usichochee yule adui, achana na yule adui. Ni wakati wako Mungu anakuambia achana na yule rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe. Yule adui amekuja tu pale kama kinini, kama kikwazo cha kufanya uachane na yule rafiki yako.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Usimsumbue yule adui, achana naye.
Yes.
Ni wakati wako kumalizana na yule rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ndiye ameshikilia baraka zako, yeye ndiye ameshikilia kuendelea kwako, yeye ndiye
Yes.
Mwisho, yeye ni rafiki yako tu, si Mungu mwenye atasema nikiachana naye basi atanimaliza. Yeye ni mwanadamu kama wewe.
Yes. Yes.
Usitake kujua atasema nini nyuma yako mkiachana.
Yes.
Usitake kujua atasema nini, atakuharibia.
Yes.
Mkiachana bila shaka atakuharibia.
Yes.
Ukitengana naye atakuharibia. Lakini wewe simama peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie rafiki yako ni wakati wangu mimi na wewe kutengana. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama anajua siri zako za ndani, achana naye. Bwana Yesu asifiwe. Atakutangaza huko, wewe endelea na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Kwanza wewe tafuta msalaba uko wapi? Songea madhabahu yako wapi? Tafuta uso wako, songeza kwa Bwana. Peleka sakrifisi yako kwa madhabahu.
Amen.
Bwana atakuonyesha njia.
Yes.
Ni wakati wewe wa kujitenga, usitake kujua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yakobo akaingia kichakani, akaanza kuongea na Mungu, akaachana na mke wake, akaachana na wafanyikazi, akaachana na watoto wake, akamwambia Mungu, nimekuja mbele zako, nina uadui na ndugu yangu, tunaenda kupigana, lakini mimi nimekuja, nimejitenga, nataka unipatie suluhisho.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wako wa kujitenga, ni wakati wa kuzungumza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usijitenge basi ujitenge alafu ukae. Jitenge alafu uzungumze na Mungu.
Yes.
Uongee, uingie katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Uombe na usome neno la Mungu.
Amen. Yes.
Atakuonyesha njia, atakutumia mtu ambaye atakuja kuonyesha njia, mtu ambaye atakuja kuonyesha mbele yako ikoje.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Yes.
Yakobo amejitenga na mke wake na wafanyikazi wake. Na maandiko yanasema Yakobo akitoka kwa Labani mjomba wake, alikuwa ni tajiri sana. Kama binadamu siku hizi angetafuta mlinzi ili awe naye pembeni yake. Bwana Yesu asifiwe. Ili asije akauliwa na maadui.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Yes.
Yakobo akaenda peke yake kichakani.
Amen.
Hakutaka kujua kule kichakani kuna nini.
Yes.
Hakutaka kujua kuna nyoka, hakutaka kujua kuna simba, hakutaka kujua kuna chui mahali pale.
Yes. Yes. Yes.
Alijiingiza kichakani peke yake, akaanza kuongea na Mungu, akaanza kuzungumza na Mungu.
Yes. Amen.
Malaika akashuka mahali pale.
Amen.
Yakobo akaanza kuminyana na yule malaika.
Yes.
Wakaanza kuvurugana mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Mungu amekutumia mtu, pambana na huyo mtu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usimwache aende kirahisi rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Usimwache aende tu kiovyo ovyo, kiholela holela.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Saa zingine hata Mungu anatumianga watumishi wa Mungu manyumbani kwetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Lakini tunafanyanga nini? Tunakuja, anaomba, anasema lake, anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie, si wakati wako wa kutoka, si wakati wako wa kuniacha, ni wakati wako nataka unibariki, ni wakati wako nataka ubadilishe jina langu, ni wakati wako nataka uniinue, ni wakati wako nataka unibadilishe.
Yes. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Endelea kupambana na Mungu, pambana naye mahali pale, ingia katika maombi na yeye, ombeni mahali pale.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mtu akibisha mlango, mwambie niko katika maombi, mwambie niko katika maombi.
Asante Yesu.
Mume wako akiingia, mwambie baba, niko katika maombi, nazungumza na Mungu wangu, natafuta uso wa Bwana.
Yes. Yes. Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Yakobo akamwambia sikuachi, nataka kwenda pamoja na wewe, nataka kuandamana pamoja na wewe mpaka unibariki.
Yes. Amen. Yes.
Akamwambia jina lako naitwa nini? Akamwambia jina langu naitwa Yakobo.
Amen.
Akamwambia ni wakati wako kubadilisha jina, ni wakati wako utaitwa mbarikiwa, utaitwa Israeli, maana wewe ni mbarikiwa.
Yes. Yes. Amen. Amen.
Ni wakati wako wa kubarikiwa mpendwa, ni wakati wako wa kusema katika zamu nione baraka.
Amen. Amen.
Usiache mtumishi wa Mungu akaenda, usiache ukabaki peke yako. Simama katika zamu yako, simama katika huduma yako, jitenge wewe mwenyewe katika maombi.
Asante Yesu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapoenda mbele za Bwana, unajua Lutu wa maisha yako ni nani? Unajua kile kitu ambacho
Kuliko Yesu.
Asante Lord.
Asante Baba kwa uweza na ukuu wako ambao umekuwa pamoja nasi.
Jesus, I worship you.
Asante kwa neno lako la asubuhi ya leo Baba.
Asante Yesu.
Asante kwa mafundisho haya mtakatifu Mungu wa rehema.
Asante Yesu.
Angalia Baba, amefundisha wanao jinsi ya kujitenga ili waone baraka, jinsi ya kusogea katika madhabahu yako.
Asante Yesu. Yes, Lord. Ndio Bwana.
Angalia wanao wamekuja mbele zako, kila mtu ametoa hoja yake mbele zako.
Yes.
Angalia Lutu amesimama kando yao, anataka kuwaregesha nyuma, anataka kuwaangamiza, anawaonyesha mambo mazuri ya duniani.
Yes. Yes. Yes, Lord. Oh, Jesus.
Baba, nami nakuja mbele zako masaa na majira kama haya, wanao hawana weka mikononi mwako, maisha yao mikononi mwako Baba, waonekane, wapiganie, watetee katika kila njia Baba, acha wakakuone Baba yangu ya kwamba walipigana na wewe ili akaweza kuona baraka.
Ndio Bwana. Ndio Yesu. Yes, Lord. Yes. Yes.
Watumie wanao msaidizi, watumie mtu ambaye atawaongoza, watumie mtu ambaye atawaonyesha baraka, watumie mtu ambaye atawaonyesha
Yes. Yes, Lord. Ndio Bwana.
Tuma
mahali,
Yes, Lord.
Bwana, tuma Yesu.
watumie mtu ambaye atawaonyesha maono.
Yes.
Baba, nenda ukatende sawa sawa. Baba, nenda ukaonekane mtakatifu.
Yes,
Hakuna Mungu aliye kama wewe.
onekana Bwana, Bwana Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Tunakuja kinyume na kila anga, kila anga yote ya Lutu, kila madhabahu na watu zao, kila mashetani ambao wanasimama, kila marafiki ambao wanajiunga wanajifanya Lutu. Asubuhi ya leo tunawakataa, asubuhi ya leo tunajitenga nao katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Bwana,
Tukukaonekane mtakatifu, unastahili, maana hakuna Mungu aliye kama wewe. Tumekuona Baba katika neno la asubuhi, umetukuka, umeonekana mtakatifu. Tunapoingia katika ibada kubwa, Baba, achilia baraka zako, acha uwepo wako andamane pamoja nasi, acha moto wako ukashuke mahali hapa kutoka katika madhabahu yako, acha tukaone nguvu zako, acha wagonjwa wakafunguliwe, acha wenye vifungo wakafunguliwe.
Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Yes. Yes.
Achilia neema yako Baba, achilia kibali chako Ebeneza, acha uwepo wako ukashuke mahali hapa,
Achilia Yesu. Achilia Yesu.
yes,
acha nguvu zako zikatembee, acha moto wako ukatembee katika madhabahu haya Baba, madhabahu ya Benieli Ebeneza, madhabahu ambayo Daudi alikuona.
yes, amen, kwa jina la Yesu. Yes, yes, Bwana, tembea Bwana, Bwana Yesu, Bwana, simama Bwana.
Baba, onekana, tamalaki, tembea mtakatifu Mungu wa rehema, mtumishi wako mikononi mwako, unamjua vyema Baba. Angalia amesimama kwa zamu kwa ajili ya kanisa hili, shuka ukamtetea, shuka ukamwonekanie.
Yes, yes,
Angalia hawezi bila wewe Baba, shuka ukamshika mkono Baba, shuka ukamtumie Baba, shuka ukamwongoze Baba.
yes, tuma Bwana. Yes, yes,
Amesimama na watu hawa, anaomba kila haja ya moyo wao.
Bwana Yesu, onekana Bwana,
Baba yangu muonekanie, mtie nguvu Baba, msimamishe Ebeneza. Angalia maneno mengi yanasema juu ya maisha yake Baba, tunateka kila anga la mji huu, kila madhabahu ya kujiinua, kila macho yote ya wanadamu kila ambayo wanadamu wananena kinyume na mtumishi wako, wananena kinyume na kanisa lako, tunaangamiza, tunaporomosha katika jina la Bwana Yesu
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Walimu, sijui kwa nini mmebaki nyuma, mnafaa kutangulia mahali hapa ili mpange watoto wetu tukaweze kumaliza kwa muda ulio sawa. Watoto wetu kama wazazi, pia watoto wetu sadaka ili wakaweze kumtolea Mungu. Karibuni mwalimu, memory verse 3 unaingia kwa nyimbo.